Ni katika mwendelezo wa habari mbalimbali ambazo hapo zamani ama siku zilizoweza kupita ziliweza kutrendi na kutikisa vichwa vya habari. Basi mtazamaji, popote pale ambako unaendelea kutazama Biomedia, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Jina langu ni Official Rose D, mhabarishaji kupitia Biomedia. Tuambatane sote kwa pamoja katika kuangazia taarifa ya mwanadada Mange kufunguka kwa uchungu mara tu baada ya mama mzazi wa Humphrey Polepole kutoa neno kwa waliomteka mwanae. Mtazamaji, karibu sana. Ni machozi lakini pia huzuni na kilio cha uchungu ambacho kimeendelea kutawala maisha ya mama Anna Mary Polepole, mama mzazi wa aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi lakini pia nchini Cuba, Humphrey Polepole, ambaye inadaiwa alichukuliwa na watu wasiojulikana katika mazingira ya kutatanisha. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari na wananchi ambao walikusanyika, mama wa Humphrey Polepole alisisitiza kuwa familia yake inaendelea kuishi katika maumivu makubwa tangu siku mtoto wake alipotekwa. Kwa sauti ya huzuni, mama huyo aliwaomba waliomchukua mwanae wamshikilie, lakini pia waendelee kusikia kilio chake na kumrudisha salama, akieleza kuwa kutoweka kwake kumevuruga kabisa maisha ya familia na kisaikolojia. Mama wa Humphrey Polepole aliweza kusema kuwa Polepole alikuwa ndiye tegemeo kubwa la familia, si tu kifedha bali pia kihisia. Lakini pia alieleza kuwa tangu kutoweka kwake, familia imejikuta ikiishi katika hofu, maswali mengi yasiyo na majibu na maumivu yanayoongezeka kila itwapo leo. Na katika nukuu, mama huyu anasema, naomba kwa unyenyekevu mkubwa, kama mnasikia sauti yangu, mrudisheni mwanangu. Sina chuki, sina ugomvi, nataka tu mwanangu arudi nyumbani. Aliweza kunukuliwa mama mzazi wa Humphrey Polepole huku akishindwa kuzuia machozi yake. Katika tukio hilo, mama Polepole aliambatana na wanafamilia wengine kufika katika nyumba aliyokuwa akiishi Humphrey Polepole iliyopo Tanzanite Street, Union, Bahari Beach, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Na ziara hiyo ilikuwa na lengo la kuondoa baadhi ya vitu binafsi ambavyo Humphrey alikuwa anavitumia kabla ya kutoweka kwake. Wanafamilia walisema hatua ya kuondoa vitu hivyo imechukuliwa kwa uchungu mkubwa, kwani kila kitu kilichobaki ndani ya nyumba hiyo kinakumbusha uwepo wake na kuongeza maumivu ya kutokujua alipo au hali yake ilivyo hivi sasa. Wananchi waliokuwa eneo hilo la tukio walionekana kuguswa na tukio hilo, wengi wakionyesha mshikamano na familia ya Humphrey Polepole kwa maneno ya faraja pamoja na maombi. Baadhi yao walieleza wasiwasi wao juu ya matukio ya watu kupotea au kuchukuliwa katika mazingira yasiyoeleweka, wakitaka vyombo husika kuchukua hatua za haraka. Wachambuzi wa masuala ya kijamii wanasema kilio cha mama Polepole kinawakilisha sauti ya wazazi wengi ambao wamewahi au wanaendelea kupitia maumivu ya kupoteza wapendwa wao bila maelezo ya wazi, lakini pia wanasema hali hiyo huacha majeraha ya muda mrefu kisaikolojia kwa familia husika. Kwa sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu hatima ya Humphrey Polepole, jambo ambalo limeendelea pia kuongeza sintofahamu na hofu kwa familia, marafiki na wananchi kwa ujumla. Familia imeendelea kusisitiza kuwa matumaini yao makubwa ni kumuona akirudi nyumbani akiwa hai tena salama. Tukio hili limeibua mjadala mpana sana mitandaoni na kwenye jamii, huku watu wengi wakitoa wito wa haki, uwajibikaji na uwazi katika kushughulikia matukio ya watu kutoweka. Wengi wameendelea kuungana na mama Polepole katika salamu na sala na matumaini, wakiamini kuwa haki itapatikana na kilio cha mama kitasikika. Sasa baada ya hayo, mama mzazi wa Humphrey Polepole kufunguka kwa uchungu na kauli yake kuibua hisia pana kwa wadau mbalimbali. Ebana Mange Kimambi, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, anavunja ukimya na kulizungumzia hili kupitia ukurasa wake wa X. Na Mange amedai kuwa Watanzania wamekuwa kama hawaoni yaliyotokea na badala yake wamekaa kimya tu kila wanavyojitahidi kwa ajili yao, wapi imekuwa jitihada zinagonga mwamba. So kiukweli haya sio ya kufurahisha, omba yasikukute. Maumivu anayopata mama wa Polepole ni zaidi ya uchungu. Ipo siku yatalipwa tu. Itakumbukwa pia mtazamaji, Mange alituma ujumbe kwa Trump kumwomba aje nchini Tanzania na jeshi lake kwa ajili ya kuiondoa serikali iliyoko madarakani kama ambavyo alifanya kule Venezuela kwa rais wa Venezuela. Mtazamaji wetu wa Biomedia, maoni yako katika hili, unaamini kweli Polepole alitekwa au ni drama tu za kisiasa ambazo zinaendelea? Maoni yako moja kwa moja ukiachapisha, tuweza kuiangazia kwa wakati mwingine. Uwe na wakati mwema, bye bye.